Harakati za Bongo.
Siwezi kushangilia because hii timu ni Yanga, bali ni Yanga ya vijana.
Ni kawaida timu inapokutana inategemea na kwa hiyo sisi siku zote kukutana na Yanga, wachezaji wetu wanakuwa na ari ile ya wao wenyewe kujitolea.
So nisifanye makusudi kushangilia nao, siwezi kushangilia.
Kwa hiyo ni kawaida tu.
Bali nataka nikutane na Yanga yenyewe. Ero ninaomba nione uwezo wangu nomba pali Yanga yenyewe na pali Simba, nione uwezo wangu. Kama uko sawa, uko sawa, hapo nitaona hapo hapo.
Lakini game ya leo umeionaje kwa wewe?
Ya kawaida tu. Ya kawaida tu, naona ya kawaida.
Na unawazungumziaje timu ya vijana ya Yanga?
Waliko vizuri wote, wanacheza vizuri, waliko vizuri tu.
Umepata challenge kubwa sana.
Ni bahati ya kufunga tu wewe hawana. Bali wanacheza vizuri wote.
Mchezaji gani unaweza ukampa
Wote wote, wote na 100% wote.
na waachie message yoyote basi mashabiki wa Yanga? Unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga, so huu ni mpira. Unaweza kujiamini mwenyewe because huyu mromo una nguvu, unaweza kuongea hapa, kesho vinaweza kufanikia, kesho haviwezi kufanikia.
Fanikiwa.
So mimi ni mpira tu, mimi Yanga nishaichezea, ni timu nishaichezea muda mrefu, miaka 2. Again kama Mungu atapenda, mpira ni maslahi.
Kweli.
Maybe naweza kurudi, maybe naenda kwenda Simba, naweza kutoka nje tena. Ushaelewa?
Kuelewa.
So mimi Yanga natakia kila ya heri iendelee kucheza vizuri.
Na kwenye ubingwa wa ligi kuu nafikiri mwaka huu ana nafasi ya kuchukua ubingwa.
Nafasi ya kuchukua ubingwa Yanga Afrika ipo. Kila timu ya kuchukua ubingwa fasi ipo. Hivi ni Azam fasi ipo, hivi ni Simba fasi ipo. Ubingwa bado. Bado ubingwa.
Harakati za Bongo.